Game ya hip hop kwa upande wa East Africa design fulani hivi kama imeamka sana, ni kutokana na kile ambacho alikizungumza Khaligraph Jones siku kadhaa zilizopita, na mpaka this time ambacho kinasubiriwa kwa watu wengi ni hiyo diss track ya Khaligraph Jones kwenda kwa marapa wote na ma MC wote wa game ya hip hop hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini shout out kwa ma MC wote ambao tayari wameonyesha reactions zao na tayari wameshatoa diss track kwa ajili ya mwanetu Khaligraph Jones kutoka pale plus 254 nchini Kenya. Kuna mwanetu ambaye anaitwa Chindomani Umbwax, yeye tayari ameshatoa ngoma yake na ipo kule YouTube. Lakini kuna mwanadada Rosalie Goddess tayari ameshatoa pia wimbo wake ambao unaitwa Mama Omolo, upo kule mjini YouTube. Lakini pia kuna mwanetu mwingine ambaye anaitwa Obit Makavel, pia amemdisi Khaligraph Jones, bila kumsahau mwanetu mwingine ambaye anaitwa Fresh Like ye pia mwanetu huyo hapo ameshatoa ngoma yake. Khaligraph Jones bado hajatoa wimbo mpaka this time, zaidi zaidi ametuonjesha tu vionjo kule Instagram, short clips za hapa na pale, akiwa tu yupo location, yuko anasikiliza wimbo wake. Yaani ni vionjo ndo tumevipata, na baadhi ya lines ambazo zipo kwenye vionjo vile tumeshazisikia, diss kwenda kwa Wakazi, diss kwenda kwa G Nako Wara Wara, lakini pia sifa tu nyingi kwenda kwa ma legend wa game ya hip hop hapa Bongo. Mpaka this time tumesikia Khaligraph Jones akiwa amemdisi Wakazi, lakini pia amemdisi G Nako Warawara. Lakini kwa upande wa Wakazi, Khaligraph Jones amesema Wakazi siku hizi anabonga bonga sana. Yaani design fulani hivi kama amekuwa blogger, kama vile amekuwa mwanahabari wa mitandaoni. Hivyo amemshauri Diamond Platnumz ambaye ni C.E.O wa WCB Wasafi aweze kumwajiri pale Wasafi Media. Umeona? Sasa kutokana na vile ambavyo watu wamemsikia Khaligraph Jones, Diamond Platnumz amepata kitu cha kucomment, kitu cha kuongea, na tunajua kabisa design fulani hivi kama Wakazi amemwandama sana Diamond Platnumz na timu yake Wasafi kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hapa naona kama Diamond amepata mtetezi, amepata msemaji wa kumsemea kuhusiana na jambo hili ambaye ni Khaligraph Jones. Kupitia Twitter, Diamond ametweet na kuandika kitu hapa kinachomhusu Wakazi. Ameandika, Wakazi, Khaligraph Jones umemsikia, lakini tunakutegemea genius wa muziki, au tukuache kidogo, bado uko busy kufanya uchambuzi mtandaoni? Alafu akaisindikiza na emoji ya kucheka. Sasa hii message mimi jinsi nilivyoielewa ni kama vile ambavyo line ya Khaligraph Jones inaeleza kwamba Wakazi siku hizi anaongea sana kuliko kufanya kazi ya muziki. Kwa hiyo design fulani kama anastahili kuajiriwa hata pale Wasafi Media, akaenda kusaidia saidia waandishi wa habari pale, kwa sababu anaonekana amebobea vizuri sana kwenye habari za muziki au game ya muziki wa Tanzania na game ya muziki tu in general. Sasa hichi ndicho ambacho amekiandika Diamond Platnumz, lakini mapokeo ya Wakazi amekuja kuiposti pia hii hapa tweet ya Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wakazi ameandika kwamba ghafla kila mtu anataka Wakazi aingilie kati, kila mtu hii beef hapa Wakazi tu. Narudia, jamaa hatumuogopi, na kwanza yeye inaonesha kashaogopa, maana Rosalie, Songa, Chindo, Obit, Fresh Like wameshafanya ukatili tayari. Beberu is coming. Afu akaisindikiza na hashtag yake ya kila siku ambayo ni hashtag work ethic. Hivi ndivyo ambavyo ameandika Wakazi. Sasa mimi nikiangalia ujumbe wa Wakazi na kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz, na kuja kuona kama vile Wakazi hajaelewa Diamond amemaanisha nini. Diamond amemaanisha kwamba je, wamwajiri pale WCB Wasafi, wamwajiri pale Wasafi Media, au wamwache kwanza yuko busy mtandaoni. Lakini Wakazi ameipokea hii message kwamba Diamond pamoja na watu wengine wanamtegemea yeye kuweza kuijibu diss track ya Khaligraph Jones. Nini maoni yako pia wewe? Umemwelewa nini Diamond Platnumz? Umemwelewa nini Wakazi? Au umeelewa nini kuhusiana na game kiujumla inavyoenda hadi this time? Khaligraph Jones bado hajatoa ngoma yake, lakini kuna wanetu kutoka hapa Bongo tayari wameshatuwakilisha vyema kwa kile ambacho wamekifanya kuhusiana na diss tracks kwenda kwa Khaligraph Jones. This is the VOTNT ya VOT Media. Mimi ni Mausha Prasta. Gabis na sisi kupitia Instagram na Twitter kwa jina la VOT_media. Pale Facebook ni VOT Media TZ, YouTube ni VOT Media. Subscribe, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, alafu twende sawa. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 075469.
7345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.